Majina naitwa Rehema William. Mimi ndo mara yangu ya kwanza kuabudu katika kanisa hili. Nilikuwa nikisumbuliwa na tumbo kwa muda mrefu, na leo ndo mara yangu ya kwanza kuja kuabudu katika kanisa hili. Walipoanza kuniombea, nikahisi tumbo linanivuruga, linanivuruga. Lilipokuwa linanivuruga, nikahisi niende uani. Ndo nilipoenda uani, ndo nikajisaidia vitu vyeusi. Yaani hivyo vitu vyeusi, yaani vilikuwa kama vile mawe mawe, kama vile vimefungwa fungwa. Yaani ili tumbo tokea nikiwa mdogo kabla hata sijaolewa. Hamna, nilikuwa sijawahi.
Ni kitu gani sasa ambacho unakihisi mpaka sasa hivi baada ya kufanyiwa maombi?
Najisikia vizuri kwanza ule muda waliponiombea, nikaanza kujisikia vizuri mpaka sasa hivi sina shida yoyote. Yaani ilikuwa likinishika mpaka naishiwa nguvu. Yaani hata kama nikiwa nafanya kazi, naacha kwanza kufanya kazi, nalala kwanza. Linaniuma alafu baadaye linatulia. Yaani kwanza nilikuwa nyumbani. Nilipokuwa nyumbani ndio mama Dina akanipitia akasema hivi, twende leo kanisani. Nikamwambia hivi, haya twende. Maana mimi nilikuwa siabudu mahali popote. Mwanzoni ndio nilikuwa naabudu Anglikana. Alafu baadaye nikaja nikaacha. Ndio sasa leo nikaona nguvu inanisukuma nije kanisani. Ndio nikawa nimekuja kwenye hii madhabahu ya hapa. Nilipokuwa nimefika hapa mlangoni, yaani nikajisikia ni tofauti kabisa. Nikamwambia huyu mwenzangu, sasa mbona mimi leo najisikia hivi tofauti kabisa? Nikiwa naenda hata kanisani hata sehemu nyingine, waga sijisikii hivi, imekuwaje leo? Ndio akasema hivi, subiria tu, labda Mungu anataka kukutendea. Ndio maombi yalipoanza, nikaanza kujisikia vibaya, mara kichwa nikahisi kutapika, sitapiki, tumbo ndo likaanza kunivuruga. Liliponivuruga ndo nikahisi kwenda uani. Namshauri aje katika kanisa la Betheli, wana maombi mazuri, wana huduma nzuri. Kwa hiyo akija hapa na yeye naamini atapona, atafunguliwa matatizo yake yote. Neno la leo nimejifunza kumtumikia Mungu katika maisha yangu yote.
Ni mwaminifu katika biashara yako, mzani wako hauibi. Ukienda kununua mpunga mwaka huu mwingi, ndoo yako haibi mkulima. Haleluya, haleluya.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Kweli imetoweka. Hakuna kweli. Dhambi zinafanya Mungu afiche uso. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana anazuia miujiza yake. Wapendwa, Mungu yupo na anaweza. Yeye ni yule yule jana, leo, kesho na milele yote.
Ya.
Anaweza kufanya kiwete atembee hata leo.
Amen.
Anaweza kufanya kipofu aone hata leo.
Amen.
Anaweza kufanya kiziwi asikie hata leo. Kwa nini viwete hawatembei? Kwa nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini? Kaka yangu niliwapa ushuhuda, akaniambia, mzee, kama Mungu angekuwa anajifunua siku zote namna hii, waganga wa kienyeji wasingepata mteja. Nikakubaliana naye. Kwa nini? Mke wake akafanyia operation, tumbo limegoma kufunga, kidonda kimeanza kutoa usaha, anaumia moyo, itakuwaje? Unaweza kujua hali hiyo ikikutokea. Yule bwana akanipigia simu, naomba muombee shemeji yako. Nakumbuka ilikuwa Ijumaa, niko Ushirombo. Nikaingia kwenye maombi Ijumaa jioni, shida Jumamosi, Jumapili, Jumatatu ananipigia, anasema, bwana, huyu mama kidonda kimepona, huyu mama kidonda kimekauka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Wapendwa, nyie ni mashahidi. Philbert alikuja, tumemkuta hospitali, mguu umeoza. Ameenda kutafuta karatasi, aanze kupita, anachangisha hela apate pesa kwenda Bugando akakate mguu. Tukasema acha tumuite Bwana. Mungu wapendwa yupo. Mungu anaweza.
Amen.
Mtu aliyekuwa hawezi kutembea akaanza kuinuka, akaanza kukanyaga.
Amen.
Kidonda mguu umeoza, unatoa maji, kidonda kikaanza kuisha, kikaisha, mwisho kidonda kikafunga, kapona.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Mungu aliyetenda kwa wazee ndiye anayetenda leo. Lakini Gideoni anauliza, maana alikuwa hayaoni matendo makuu ya Mungu. Ya Hujaona matendo makuu kwenye mfumo wa maisha yako. Hujamuona Mungu kwenye biashara yako. Hujamuona Mungu kwenye ndoa. Hujamuona Mungu kwenye kazi zako. Hujamuona Mungu kwenye familia yako. Kwa nini? Dhambi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Dhambi, dhambi, dhambi. Bwana anasema, Isaya anaandika, anawaambia watu wake Israeli, jiosheni, jitakaseni, maana leo hii Bwana anakwenda kutenda jambo jipya. Bwana asifiwe sana. Kumbe Bwana alijua dhambi itazuia miujiza isitokee, dhambi itazuia watu wasione ni nani aliye kipofu ila mtumishi wangu. Kitu kingine kinachozuia Mungu asidhihirishe uweza wake, macho yako yasione matendo makuu ya Mungu, andika hofu. Bwana asifiwe.
Amen.
Hofu, mashaka, kusitasita, haya yanafanya macho yako yatiwe giza. Haijalishi kuitwa ni kitu kingine, kuona ni kitu kingine. Unaweza ukaitwa usione. Ndio maana sikiliza neno la Bwana. Yeye ameuliza ni nani aliye kipofu ila nani? Si amesema mtumishi wake. Yaani ni mtumishi wake kabisa. Si ndio hivyo wapendwa wangu? Yaani kama mimi hapa ni mtumishi wa Bwana, naweza kuwa mtumishi wa Bwana nikawa kipofu. Hata ni mtumishi wake. Niliwapa ushuhuda. Kabinti kama mama huyu kamekuja usiku kanisani, tunamkesha tunaomba, kumbe kamekuja na machawi mengine mawili. Mimi sioni, sio mimi, tuna wenzangu, sijui na mama alikuwemo, naye naona alikuwa haoni. Haoni. Nilishangaa siku moja sasa, hii mchungaji wewe huoni? Nyie hamna macho. Mbona wote tuna macho mawili? Kama mimi sikuona, mimi peke yangu afadhali. Mbona nyie ni wengi? Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Sio ya kwangu mawili, tukijumlisha ya kwenu wote hapa, si anazidi 100. Sasa mbona nyie hamjaona? Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Kanageuka, kanaangalia, kumbe kanayaona mezani. Mimi nikiangalia naona pikipiki sijui ya mzee Mchicha huko. Naona pikipiki. Kumbe Kenya kanaona washikaji wametoka kwenye kikao cha wachawi. Wamekuja kanisani, wameingia kanisani. Kumbe wanaogopaga tu kusogea mbele, wanakaa nyuma kule. Ndio maana huwa nawaonya sana mnaopenda kukaa nyuma. Ni hatari sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kanageuka. Sasa niko madhabahuni natoa maelekezo, tunaombea nini? Nikajikita kuzungumza habari za wachawi. Roho wa Bwana anawaona, mimi siwaoni. Sasa kananiangalia, kanageuka nyuma, kana kasirika, kana kasirika. Sasa nikashangaa mbona kananiangalia sana, kanapandisha, kanashusha. Tumeanza kuomba chini. Mapepo yakalipuka hapo. Kakaanza kujieleza, kwa nini unanisema mimi tu mimi? Mbona wasemi na hao wenzangu? Tawasema siwaoni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya, haleluya. Haleluya.
Hey.
Siwaoni.
Hey.
Na bado ni mchungaji. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sio mchungaji tu, mwangalizi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bora hata mimi mwangalizi na maaskofu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Si wapo hawaoni. Si ni kawaida. Si ni Mungu amesema. Ni nani aliye kipofu ila mtumishi wangu? Sasa wako vipofu aina nyingi. Tumzungumzie huyu, ana macho lakini haoni. Yaani wewe una macho hivi lakini si hauoni vitu vingi. Si huoni fursa zako. Si huoni baraka zako. Si huoni matendo makuu.
Amen.
Sasa utanishangaa mimi, simuulize hata Elia. Si yeye alikaa haoni kama kuna chemichemi pembeni yake. Si alimlilia Mungu kiu inamnyoosha. Si ndio hivyo wapendwa?
Amen.
Lakini si kumbe amekaa chemichemi iko hapo hapo. Si Mungu alipomfungua macho tu, mateso yote imeteseka. Kumbe maji yako hapo hapo. Kumbe unaweza uko hapo, baraka ziko hapo pembeni yako hapo. Yesu ya hangaio hiyo. Kama hizi zipo baraka zako lakini huzioni.